Ameambiwa, nilifuata na mke wake, tukakutana petrol station. Nafikiri tulienda nyumbani, sio? Shemeji alikuwa anaenda. Nikamwambia tu shemeji kitu kimoja, nikamwambia kuanzia sasa Magoma sio rafiki yangu, Magoma ni firstborn wangu, ni mzao wangu wa kwanza. Kaambia alikuwa anaogopa, anasema brother na kansa. Nikamwambia tutaitibu hii, tutaipiga hii. Tukaenda nyumbani tukakaa kikao, nikamwambia twende Dar es Salaam. Wakatangulia Dar es Salaam na mimi nikaenda Dar es Salaam kumtafuta daktari wake. Tukaenda na Magoma, daktari mzuri sana, mtu wa Mungu kabisa, Dr. Ruta, very good guy. Hakuna daktari ambaye amekuwa karibu na familia hii kama Dr. Ruta. Dr. Ruta akasema hii ni kansa, lakini tunaweza tukaitibu, japokuwa imechelewa, itakiwa tungeijua mapema tungeweza kuitibu. Kutokuijua mapema ni kwa sababu kulikuwa na wrong diagnosis, kwamba na iko na wakati niko kwenye gari leo naongea jambo hili, mwenyekiti wetu wa vijana kanda anasema kijana mwingine hivi karibuni alikuwa anatibiwa vidonda vya tumbo, kumbe naye ana kansa. Na ni wito wangu kwa serikali kwamba research za kansa ziongezeke, kwa sababu kansa limekuwa ni tatizo kubwa na aliangalii tena umri. Lakini tulianza kumsaidia. Dr. Ruta alishauri akasema, mkiweza kumpeleka India anaweza akapona. Mimi niliunda group la kutafuta michango. 60% ya wale watu waliokuwa kwenye group walikuwa wamjui Magoma, lakini walichanga pesa za Magoma kusafiri kabisa, walichanga. Tulifanya jitihada kubwa sana. Hata wakati Mary anatafuta kibali cha mahakama nilimpigia mpaka Profesa Gabriel kuwasaidia process. Profesa Gabriel akasema tutawasaidia wasafiri, lakini vile vile Waziri Mollel tumeandika, mimi nimemwandikia mpaka rais message zaidi ya 5 kuwataka ku speed up masuala ya sababu Magoma aliambiwa hawezi kutibiwa Ocean Road, amepata apili ya kwenda India, lakini jambo likawa linakwenda polepole sana. Tuliandika message, tuliapili kila ofisi tuliweza kuapili kuhakikisha kwamba rafiki yetu anakwenda India. Siku ya mwisho kabisa kampigia mke wake, nikamwambia lazima msafiri wiki hii. Akaniambia, Shem, zile hela tulizokusanya nyingi zimeishia kwenye Ocean Road. Nikamwambia mtaenda India, mkifika India mkiishiwa hela pale airport, kaambia Magoma mtakutana na Mungu anawasubiri India. Ukweli ni kwamba walikutana na Mungu anawasubiri India. Walipofika tu India, tuliweza tena kupata karibu ya dola 40,000. Wakapelekewa zile pesa zikawatibu, na tulikuwa tunafuatilia maendeleo, na kila mara tulitiana moyo, tuliomba pamoja. Siku za mwisho kabisa nilipokwenda hospitali nilimwambia Magoma, mimi sikuombei tena, toka hapo kitandani nenda Arusha na usiite tena mtu hapa akuombee. Akaniambia nitaamka kwa imani. Nikamwambia hapa matibabu sioni ya kitibu. Nikafanya bidii tena kumtafuta Dr. Janabi. Nikamwambia dokta, naomba ukamwangalia rafiki yangu. Dr. Janabi akapita kumwangalia, akaniambia kitu ambacho sikumwambia shemeji. Akaniambia tutajitahidi kumpa dawa za kutuliza maumivu apumzike bila uchungu, lakini hali aliyofikia ni mbaya. Nilirudi hospitali kesho yake, nikamwambia shemeji, naenda kukununulia speaker Bluetooth, nitakuwa na kutumia mahubiri ya imani, unamwekea Magoma anasikiliza. Hapa kinachoweza kumtoa ni imani. Sikumwambia taarifa niliyokuwa nimepewa na dokta kwamba hali ya Magoma ni mbaya sana. Sasa shemeji yangu, ukweli hata tulivyoongea kwenye simu siku Magoma amefariki, nilipenda courage yako. Ulipenda na iliniambia hivi, Ni kama ulikuwa unasema moyoni, wacha Magoma apumzike. Waliomuona Magoma nyakati za mwisho, ungesema hivi moyoni, afadhali sasa amepumzika. Hata baba tulipoongea naye kwenye simu, mzee Magoma alisema tumelikubali jambo hili kama familia, kwa sababu kwa kweli ameumia na kuteseka sana. Ninawashukuru wale wote mliojali maisha ya Magoma na kumpigania, wanachadema na sio wanachadema, nawashukuru sana. Nawashukuru kila aliyetoa shilingi 1, kila aliyetoa shilingi 10. Nawashukuru wale walioomba. Nawashukuru wale ambao walifika pale hospitali kuwatia moyo. Lakini wito wangu, hii nchi na culture ya ajabu sana. Mtu akifa siku anazikwa, huwa watu wengi sana wanaenda kwenye mazishi, ila akiwa mgonjwa watu wengi sana huwa hawamuoni akiwa mgonjwa. Tubadilishe culture. Tubadilishe culture. Na uhakika kabisa kama tungepata michango on time na kila mtu akawa concerned, pengine jambo elewesha jambo fulani hivi. Kwa ni muhimu sana kukawa na concern ya kujali mtu akiwa hai na sio tu kujali mtu akiwa amekufa. Na hii ni tabia ya nchi nzima hii, kwamba nchi nzima hii, mimi leo nimeshaoa, natoa mfano mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimeoa na mke mzuri, mwadilifu kabisa, mcha Mungu, sioi tena. Ila leo mwenyekiti ningekisema mimi naoa, nikatengeneza group la harusi ya Godbless Lema, nikiweka marafiki zangu 20 wanaweza nikapata milioni 500 au milioni 200 mpaka 500 kwa dakika chache sana. Lakini mimi naweza nikapata shida, ni ngumu sana kuzikusanya. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba taifa na watu tujenge utamaduni wa kusaidia watu wakati wakiwa wagonjwa. Kwa hiyo nimeweza kusema tu shemeji, tutaondoka, tutakuacha mwenyewe. Kesho mwenyekiti wetu atatoa tamko, atatuongea na taifa kuhusu kazi zetu za siasa. Tutakuwa barabarani wote, hao unaoona wa viongozi watakuwa barabarani. Tutakutembelea kwa nadra sana. Uko peke yako, ila Mungu atakuwa pamoja na wewe. Jipe moyo mkubwa katika Kristo, jipe moyo mkubwa katika Mungu. Hao watoto usiseme watakula nini, watalalaje, au watafika katika ndoto zake. Magoma was a good guy, was a great guy. Alikuwa rafiki wa kila mtu hapa. Sisi tulioarusha karibu pale, ukiwa na jambo lolote, hakuna itifaki ya kupiga, endelea kusaidiana. Baba pia na mama, poleni sana, poleni sana ndugu wote, jamii yote, poleni sana. Ninawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum.
Asante sana Mheshimiwa Lema, najua natamani.